Sisi hapa mlimani tumechoka na udanganyifu yake. Na sasa pale mimi niambie watu ya mlima wachanuke. Huyu akija sasa wamkaribishe, lakini ndio wamsikize kwa sababu ni uongo, awalipe. Na nikaambia watu kila mtu ni shilingi 1000 kumsikiza, na ndio ilifanyika. Kwa sababu sasa umekuja pale umezungumzia watu, umedanganyana hii barabara, umedanganyana hii, alafu umeenda. Watu wametoka mashamba yao, wamewacha kazi yao, wamekuja kukusikiza. Ni udanganyifu tupu. So ndio mimi nikaambia watu kwa sababu ni kiongozi wa taifa, kujeni tu msikize. Lakini kama pale kwa shamba ulikuwa unalipwa shilingi 600, wewe ukuja ulipwe shilingi 1000 umsikize 1 hour, alafu urudi uende kwa shamba yako. So mimi naambia Wabugusi, huyu rais akija, tafadhali msiende pale kupiga makofi, mpatiwe pesa msikize uongo, alafu akiondoka mrudi kwa mashamba yenu, kwa sababu hiyo mwaka 3 sasa inaenda kuisha. Ni nini imefanyika pale Kisii? Hata moja, one project.
Okay.
Kulikuwa airport pale inaitwa Nyansiongo, ilitakikana iwekwe hapo.
No, shida ilikuwa, Your Excellency, kuna wakati tulikuwa na airstrip ambayo ilikuwa inaitwa Suneka. Wakasema kulikuwa na shida, na hapo mbeleni ndege zilikuwa zina land hapo, lakini baadaye wakasema iko na shida na wakasema italetwa maeneo ya Nyangoso.
Nyangoso.
Nyangoso, yes.
Yes. So kupitia hapo tukaambiwa tena kuna mambo ukarabati kidogo ilifanywa hapo na hiyo mambo ikapotea.
Sasa iko wapi? Hakuna. Rais hakuwa na nia yote ya kusaidia watu ya Abagusii na airport. Hiyo airport imepelekwa huko Kilgoris karibu na shamba yake. Unasikia? Kwa sababu ingekuwa hapo. Inaitwa Nyasongo. Hapo ndio ingekuwa. Hiyo maneno inaenda huko karibu na shamba yake isaidie yeye baada ya kutoka kwa kiti. Kwa hivyo mimi niseme mwaka 3. Yeah? Wajumbe wako pale wanapigia rais makofi. Kazi gani amefanya katika Nyamira? Kazi gani amefanya katika Kisii? Iko haja gani ya kumpigia makofi na kumsifu na kumwabudu? So nikiona hii vijana wanafuata rais wakimpigia makofi wakisema ati teni bila break. Sasa hiyo ni siasa gani pale kwa Nyamira, kwa Kisii? Ni nini amefanya hata moja ambayo inaonekana?
Okay. Uliondoka ofisini takriban mwaka mmoja umepita. Haya maneno ambayo unazungumza, umesema ulikuwa unamweleza rais kwa cabinet na hakuwa anasikiza. Umekuwa quoted kwamba yale maneno ulisema wakati wa campaign, yeye ndiye alikuwa anakuambia sema hivi, sema hivi, sema hivi. Katika hiyo responsibility yote, what if things hazingebadilika? Bado Rigathi Gachagua tungemsikia akiambia Wakenya hali ilivyo.
Ndugu yangu Nyakundi, mimi niliongea nikiwa deputy president, sikuongea kama niko nje. Siku rais ametoa amri watoto ya Gen Z wauawe, mimi nilikataa. Na nilikuwa naibu wa rais. Siongei ati kwa sababu nilitoka. Watoto wetu wa Gen Z walileta shida kwa sababu ya mambo ya finance bill, ambaye mimi mwenyewe nilikuwa nimemwarifu rais kwa baraza la mawaziri ya kwamba hii finance bill Wakenya wamekataa. Mimi nimesikiza ground na Wakenya wamekataa, na tukiendelea kulazimisha Wakenya kutoa hii kodi through the finance bill 2024 itatuletea shida. Na nikakuwa peke yangu katika cabinet. Watu wengine wote walikubaliana na mimi, lakini ni waoga, wanaogopa rais sana. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa sikuwa namuogopa. So mimi nikamwambia katika cabinet hii kitu italeta shida. Siku ameamua iendelee na kukaanza kuonesha iko dalili. Kukapangwa operation kubwa sana vile hii vijana watakabiliana na hawa. Na vijana wengi sana walikuwa wamebeba maji na simu, hawana silaha, hawana bunduki, hawana chochote. Watoto wadogo wakauawa kikatili. Mimi nikamwambia rais ni makosa. Hata akanikataza kwenda mkutano ya National Security Council kwa sababu mimi nilikuwa napinga vikali sana. Ndio yeye alipotoa press conference Nairobi tarehe 26 June last year. Mimi nikaenda Mombasa nikatoa yangu nikiwa naibu wa rais. Nikamwambia rais, hawa ni watoto wetu na ni makosa kuua hii watoto kikatili. Mimi nilikosana na president kwa sababu ya mambo ya mauaji. Mimi ni Mkristo na mimi pia ni mzazi. Mimi niko na vijana wawili. Kama ingekuwa ni hiyo vijana wangu ningesikia namna gani? Mtoto wa Attorney General alikuweko Justin Muturi alitekwa nyara na watu ya National Intelligence Service.
Na ndiye Attorney General wa Kenya. Kwa hivyo mtu asiseme mimi ati Rigathi Gachagua ninaongea kwa sababu niko nje. Mimi niliongea nikiwa ndani.
Wanasema una uchungu.
Mimi sasa utakosa kuwa na uchungu namna gani na vile Wakenya wanaumia? Mimi sina uchungu kama Rigathi Gachagua, lakini mimi nabeba uchungu ya watu ya Kenya. Na kwa sababu Wakenya wamekosa mtu ya kuwatetea, wabunge wetu karibu wote wamenunuliwa. Huyu upinzani Raila Odinga na wenzake wamenunuliwa, wako kwa serikali inaitwa blood based, ndio nasikia wanaita broad based, lakini ni serikali iliundwa na damu ya Gen Z. Isipokuwa ni damu ya Gen Z ilimwagika, huyu Raila Odinga na watu yake wangekuja kwa serikali. Sasa hakuna mtu ya kutetea Wakenya, wabunge wamenyamaza, imebidi mimi na wengine ndio sasa tunatetea Wakenya, na tuko na uchungu na sio yetu binafsi. Sisi nabeba uchungu ya watu ya Kenya, kwa sababu lazima mtu azungumzie watu ya Kenya. Tukikosa kuwatetea, kusema usiue watoto wetu, usiharibu uchumi, nani ataongea? Kwa hivyo mimi hakuna uchungu nimebeba kama Rigathi Gachagua mtu binafsi, lakini mimi nabeba uchungu ya mamilioni ya Wakenya imewekwa pamoja.
Okay. Kabla ni mruhusu, wewe umesikika ukisema kwamba serikali iliyomulia ilikuwa ya shares, mashares. Ukasema kama shares zenu kidogo tutapanga line mwende nyuma. So ukizungumzia Mkisii sasa hivi tunapoendelea kupanga, mnapoendelea kupanga vile serikali itakuwa. Sasa share ya watu wa Abagusii iko wapi? Na ni ngapi kwa hii arrangement?
Sasa hiyo, unajua serikali ndugu yangu inatafutwa kwa mpangilio, na kila mtu anaunga serikali mkono apange maneno yake na interest zake. Na ndio mimi nilikuwa nasema, tulikuwa tumekubaliana na rais, wale ambaye tumepiga kura tuko na shares yetu katika serikali kwa sababu tumesaidia kuiunda na tuko na expectation. Na mimi ndio nilikuwa nasema kila mtu apate haki yake. Sasa ukweli ni kwamba majority ya wale pale Abagusii walipigia Raila Odinga kura, na siku ameingia kwa serikali amewasahau. Nasikia amepatiwa mawaziri wanne. Moja amepeana pale Mombasa, moja amepeana pale Kakamega, wawili amepeana kwake pale Luo Nyanza. Kama angekuwa muungwana, hao Wakisii walimpigia kura, angechukua moja wapatie moja. Iko huyu National Treasurer wa ODM anaitwa Timothy Bosire, ni jirani yangu hapa, ni kwake next hapa. Mkitoka hapa mnaweza ingia hapa kwake mkunywe chai. Alikuwa ameahidiwa ya katika hiyo mpango hiyo mawaziri wanne. Kama huyu Raila Odinga alikuwa muungwana, angepatia huyu Timothy Bosire. Amechunga pesa ya ODM miaka mingi sana, kwa sababu walimchagua na ukweli hakupeana hiyo viti pahali hakuchaguliwa. Ndio hiyo maneno ya shares pahali naingilianga.
Okay.
Raila amepeana hizo viti nne kwa ile area yako na umaarufu, lakini hao Wabagusi amewacha nje. Amepeana pale Pwani, amepeana kwao pale, amewacha nje. Kwa hivyo tukiendelea mbele na tutakuwa tukizungumzia hili jambo, lazima jamii ya Wabagusi ijipange vizuri, ikuje kwa meza ya kitaifa na ikuje direct, isipitie kwa broker, kwa sababu shida yenu pale ni kupitia kwa broker. Nyinyi ni watu ambaye mko na kura za kutosha za kuja direct kwa meza ya kitaifa, mpange maneno yenu hapo. Saa ile watu wanakubaliana vile serikali itakaa, kuwe na mtoto wenu ameketi pale. Lakini imekuwa kwa miaka mingi mnapitia kwa Raila Odinga, lakini yeye akienda akikosa akalete shida, anaitwa kwa serikali. Hakuna siku ameitwa kwa serikali, ameita Mkisii hata mmoja, ameenda naye, ameenda na watu yake peke yake. Kwa hivyo jambo langu leo ningetaka kuambia Wakisii, tafadhali tunapanga serikali saa hii, mkuje kwa meza ya kitaifa direct. Na mimi sioni kwa nini mpitie broker, kwa sababu nyinyi mko na watoto wamesoma pale Kisii. Ni jamii inaheshimika kwa mambo ya vitabu na makaratasi, wako sawa. Tuko na maprofesa, tuko na madaktari, tuko na watu ambao wako na ujasiri na wanajulikana vizuri. Mjipange vizuri, mkuje kwa meza ya kitaifa direct, ndio mkuje sasa pale tukipanga, kila mtu alete maneno ya watu wake ya kwamba sisi tutachangia kwa hii serikali, and this is our expectation, kwa sababu hiyo ndio siasa. Mtu asikuambia ati kuna siasa inapangwa bila mtu kuuliza. Hii hata watu wakienda kuwinda mnyama katika msituni, mnyama akipatikana, wale wenye walifanya Faulu kuinda yule mnyama. Wanaketi pale na kuchinja nyama na kugawa. So lazima hiyo ifanyike. Na shida ya jamii ya Bagusi ni kwamba mmekuwa mkija kwa meza ya kitaifa kwa ugawaji wa mali na interest zingine kupitia kwa broker mtu ya tatu. Hakuna haja nyinyi mpitie mtu ya tatu, na nyinyi mko wengi na mko na kura za kutosha. Na ile nisikia Raila akimwambia nyinyi ati kura zenu hazitoshi, hiyo ni kukosea jamii heshima, kwa sababu hata zake hazitoshi. Zake zinatoshanga kwa sababu ya kuongezewa za Wakisii. Hata yeye akichukua zake aongeza Wakisii watafaulu. Kwa hivyo hiyo ni kukosea jamii heshima ambaye imekuunga mkono miaka mingi, kwa sababu hata yeye akichukua zile za Luo Nyanza peke yake hakuna pahali anaweza enda. Kwa hivyo charity begins at home, na hiyo alikosea Wakisii heshima, na ni makosa kubwa sana, kwa sababu wamemuunga yeye mkono miaka mingi sana. Kwa hivyo kuja kuambia watu wamekuunga mkono ati nyinyi muache huyu Matiang'i wenu wawache, hakuna pahali anaweza enda, kura zake hazitoshi. Kura ya Wakisii ile iko pale Nyamira, ile iko Kisii, ile iko Nakuru, ile iko Mombasa, ile iko hapa Nairobi, ile iko hapa ile iko Kitale, ile iko Kajiado, almost 2.5 million. Hiyo kura ni sawasawa na ile ya William Ruto. William Ruto yake ni kama hiyo, na akiwa na hiyo yake aliunganisha, amekuja kwetu, tumemuongeza, amekuwa rais wa Kenya. Hata hizi za Wabagusi ni mengi hata kuliko zile za huyu Raila Odinga. Kwa hivyo hiyo ni kukosea jamii heshima, watu ambayo wamekuunga mikono miaka hii yote, kwenda kuambia amesikia mtoto yao pia anataka kuwa rais, na kuwakemea na kuwatukana na kuwachekelea ati huyu mtoto wenu hakuna pahali anaweza enda, ati kura zenu hazitoshi. Yeye zake hazikuwa zinatosha, aliunganisha zake akatafuta za wengine zikaunganishwa pamoja, na ndizo hizo kura ametumia kuingia kwa serikali ya Ruto, ndizo hizo kura za Wakisii na wengine alitumia kuingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Ndio.
Your Excellency, wakati mkiunda serikali na wakati huo, unajua ni mara ya kwanza hii serikali ndio tu, ukiangalia katika historia ya jamii ya Mugusi, hii ndio serikali tu tuko na waziri mmoja na hatuna PS.
Tuna pesa moja mmoja, huyo ambaye amechaguliwa juzi.
Ukiangalia tuko na PS mwenye amechaguliwa tu juzi tu, lakini wewe ulikuwa wakati huo, wakati cabinet ikikuwa appointed na ulikubali tupate huyo waziri mmoja na hatukuwa na PS wakati huo.
Yes.
Mimi sikuwa na uwezo kwa sababu mwenye kuteua serikali alikuwa William Ruto. Mimi nilikuwa na mkataba ya pale Mlimani na nilipigania, kwa sababu ukiingiza watu kwa serikali kupitia mpango lazima upiganie watu wako. Sasa nyinyi mlikuwa hakuna mtu ya kupigania nyinyi kwa sababu kura yenu mligawa. Wengine mkapatia Ruto, wengine mkapatia Raila. Na hapo ndio shida iko. Na mimi nichukue nafasi hii niambie Wakisii leo. Mimi nimefurahi sana kuona mumechukua huyu kijana wenu Fred Matiang'i na kuwa na matumaini ya kwamba anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na niliona juzi vile alikaribishwa pale na nikafurahi sana. Na mimi naona hii jamii sasa imeanza kupata mwelekeo. Kwanza, muachane na mambo ya broker. Mambo ya kupitia mtu mwingine ndio mkuje kwa meza ya kitaifa, muachane naye. Huyu kijana wenu Fred Matiang'i alifanya kazi na Uhuru Kenyatta. Na kuangalia kwetu alifanya kazi nzuri sana, alikuwa mwaminifu kwa Rais Uhuru Kenyatta. Na alisukuma kazi sana akiwa waziri wa elimu. Sana, kazi ambayo inaonekana. Na ndio nasikia watu wengi wanamtaja taja wale walikuwa shule wakati hiyo. Amekuja pale, amekuwa waziri wa usalama, amefanya kazi ambaye inaonekana. Kutoka hapo ameenda pale World Bank, amepewa kazi kubwa sana. Huyu tukimwangalia ni kiongozi ambaye ametosha, ameiva. Kwa qualification ametosha kuongoza Kenya na anaweza. Lakini ataongoza vipi? Lazima apigiwe kura na watu ya Kenya. Hizi kura atapigiwa na watu ya Kenya. Itakuwa namna gani mimi niambie watu ya Mlima Kenya tuunge Fred Matiang'i mkono kama yeye hajatuonesha kwa dhihirisho ya kwamba nyumbani ameungwa mkono kikamilifu? Kwa hivyo jambo la kwanza, tuko pale presidential candidate wengi. Mimi niko pale, nataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na huyu Martha Karua anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na huyu Eugene Wamalwa anataka. Tuko na huyu Kalonzo Musyoka anataka. Tuko na Fred Matiang'i sasa amejiunga na sisi. Sisi pale mwisho tutaketi Ndio tutoe candidate moja ambaye atapambana na William Ruto. Lazima tufanye hivyo na tutafaulu na tutaketi pamoja. Lakini ndio huyu Matiang'i akuwe na chance, lazima afike pale kwa meza ya kitaifa atuoneshe na ushahidi ya kwamba ameunganisha jamii ya nyumbani 2.5 ako nayo kwa meza. Sasa ndio tuanze kuulizana, okay, Bwana Fred Matiang'i umekuja na 2.5, fine. Formula gani tunaweza fanya tukusaidie? Hiyo kura yenu ndio Ruto alikuja naye. Kwa hivyo inawezekana, it's possible. Lakini shida pale kwenu ni kugawa kura zenu. Zingine mnapatia Raila, zingine mnapatia Ruto, zingine mnapatia nani. Wakati umefika, kama mko serious ya kwamba mungetaka kijana wenu akuwe pale kwa serikali, either president, deputy president ama chief cabinet secretary, whichever, ile tutasikizana kwa sababu pale tutaketi. Lakini tunataka Wakisii wakuwe ndani ya hii serikali.
Yeah, asante Your Excellency.
Jambo la kwanza,
Hiyo mambo ya Matiang'i tutaongea sana.
mimi nasema jambo la kwanza ni mtuoneshe
Yes. Lakini yes.
Okay.
mumeungana nyinyi nyote nyuma ya kiongozi moja, na ndio hiyo Ruto anaita ukabila, kwa sababu anajua mkiungana nyinyi yote hakuna kura atapata pale Kisii, na ndio ako na uchungu, anasema hiyo ni ukabila.
Yes. Yes.
Yeye akiunganisha Wakalenjin hakuna mtu alisema ni ukabila yake, ameunganisha yote. Vile aliunganisha Wakalenjin akakuja kuongea na sisi, ndivyo tunataka Matiang'i aunganishe Wakisii, akuje kwa meza ya kitaifa aongee na wengine, na ataongea akiwa na nguvu, kwa sababu ukiwa na watu 2.5 million unakaa kama mwanaume kwa meza na kusema mimi nimekuja kwa hii kikapu ya kitaifa, nimekuja na hii, tafadhali mimi niko na maono, niko na sera, niko na experience, mimi naweza ongoza Kenya, munipatie nafasi ndugu zangu.
Yes.
Lakini ndio munipatie nafasi, hata mimi nimefanya bidii kidogo, nimekuja na hii, niko naye hapa kwa meza.
Thank you, Your Excellency. Hiyo mambo ya Matiang'i tutaongea sana na tuko na muda, hatuna haraka. Lakini kuna wewe ulitumia pesa mingi sana ukiwa naibu wa rais, ukisafiri mambo ya chai, sababu unajua jamii ya Mweusi chai ni ile tunasema ndio inasaidia sana mambo ya chai na mambo ya kofi. Ulifanikiwa njia yote? Kwa sababu hata saa hii mambo ya chai imeleta shida sana katika jamii yetu.
Sana sana mimi nilikuwa pale ofisini, nikiwa ofisini nilikuwa nimepewa majukumu ya kusukuma mabadiliko katika sekta ya chai, sekta ya kahawa na sekta ya maziwa. Katika sekta ya kahawa na majani chai nilifaulu kiasi kikubwa sana. Na sekta ya kahawa nilifanya conference pale Meru na watu kutoka Gusii walikuja pale na tukafanya marekebisho, na kwa sababu ya hiyo marekebisho, baada ya miaka miwili matunda ndio imefika hapa. Tukiongea leo, ukienda pale nyumbani, kahawa imelipwa vizuri sana mwaka huu kwa sababu ya hiyo mabadiliko tulifanya, na wakulima wanapata kutoka shilingi 120 kwa kilo moja mpaka 180, na hiyo ni kwa sababu ya ile marekebisho ambayo mimi niliongoza katika sekta ya kahawa. Katika sekta ya majani nilitembea sana kutafutia soko majani chai na tukafaulu kiasi kikubwa, lakini huyu rais ameturudisha nyuma kwa sababu majani chai yetu kama 15% tunauza pale Sudan. Huyu rais wetu ameenda pale Sudan, ameanza kuingilia uongozi wa nchi hiyo. Iko group inaitwa RSF ambaye inataka kupindua serikali ya Rais Burhani, na huyu rais wetu ameingilia hiyo maneno kwa sababu yule mtu anaitwa Hemeti wako na biashara na yeye ya dhahabu, na pia ile kijana ya kwenu ile ya town ile inaitwa Zahil ako katika hiyo biashara pamoja na rais na huyu mtu anaitwa Hemeti. Kwa sababu ya hiyo maneno, Sudan imetuwekea sanctions ya kukataa majani chai yetu iende iuzwe huko Sudan, na kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa wakulima ya chai katika Jamhuri ya Kenya. Na hii matatizo unaona sasa iko majani chai imejaa pale Mombasa kwa auction.
Your Excellency, umesema Zaire, unajua si vizuri kutaja jina ya akona uhusiano gani na bei ya chai Kisii?
Mimi nasema si mimi nilikuwa pale siku nasema huyu Hemeti siku rais alimwalika Kenya kupitia mimi nikiwa naibu wa rais, kwa sababu rais hawezi alika vice president direct. Aliniita mimi akaniomba nialike huyu Hemeti akuje. Mtu ambaye alikuwa anafuatilia hiyo maneno ni Mheshimiwa Zahil. Kwangu alikuwa ananisumbua sana.
kwa sababu huyo mtu rafiki yake. Hata alipokuja kuniona walikuja na Sahil. Kwa hivyo hiyo biashara wanafanya Sahil, rais na huyo Hemeti.
Na uko na ushahidi wa kutosha, kwa sababu yeye ni kiongozi ana
Niko naye. Niko naye. Ni mimi nimesema rais na huyu Sahil na Hemeti wanafanya biashara pamoja ya dhahabu. Unaona? Na hiyo biashara wanafanya ya dhahabu ndio imetuletea hasara mambo ya chai. Kwa sababu sasa
Ulijua lini hii biashara?
nini?
Ulijua lini hii biashara?
Siku huyu Hemeti alikuja, unajua kidiplomasia rais anaweza tu alika rais mwenzake. Naibu wa rais anaalikwa na naibu wa rais. So rais aliniomba akasema, huyu Hemeti ni rafiki yangu, tumetoka mbali, tafadhali nisaidie, mwalike akuje, lakini ni mgeni wangu, si wako.
Yes.
So mimi nikamwalika na nikaongea naye nikampeleka kwa rais. Katika hiyo harakati ile siku alikaa Kenya, mimi si mjinga, mimi ni mtu nimesoma. Sijasoma sana ile ya PhD na masters, lakini niko na kiasi kidogo ya masomo. Pia mimi niko na ile inaitwa streetwise, ile ujuaji hapa ya city.
Ya town.
Sasa mimi si mtu mjinga. Nilijua pale huyu Hemeti alikuwa amekuja mambo ya biashara na nikapick 1 2 3 na hii Sahil ako ndani. So hiyo maneno ya biashara ya gold na watu ya Sudan imetuletea matatizo kama taifa.
Okay.
Tumefukuzwa pale katika soko ya chai katika Sudan ambayo tulikuwa tunauza 15%. As we speak today, majani chai yetu imelala pale Mombasa. Ndio.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuzungumzie mambo hata tunapopanga kwenda katika uchaguzi, IEBC imekuwa ni maneno mengi kutoka hapo mbele, lakini sasa tumefanya rais amenominate chairman na commissioners wa IEBC. Kwanza sijasikia ukizungumzia hilo, unaweza sema nini?
Well, ile rais amefanya ni yake na ile process ametumia watu wengi hawarithiki kwa sababu ameongea na Raila, wameweka wale watu wanataka. Lakini mimi sioni shida kwa sababu uchaguzi, uamuzi wa Supreme Court ya 2013 uliamua ya kwamba matokeo ya polling station is final. Sasa hapa Nairobi ni mambo ya tallying. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuchunga kura yetu pale kwa polling station na kuweka agent sawa sawa na kuhakikisha uchaguzi umeenda sawa sawa. Lakini juu ya hayo mimi siwezi ogopa kusema huyu rais hatakii Abagusii community mema. Huyu kijana wenu Charles Nyachae, tumepata habari pale kwa pano ndio alikuwa namba moja kuwa chairman wa IEBC. Rais akapatiwa majina hayo mawili akamuondoa. Na mimi nikiambiwa rais angali yako na hasira na jamii ya Abagusii, anasema mwaka wa 2007 mzee wetu marehemu Nyachae alimpiga pale South Mugirango, na kwa hivyo ako na maneno na hii jamii, na ndio amekataa kuchukua huyu Charles Nyachae. Sasa kwa ile commissioners hakuna pahali mko naona, na huyu Nyachae ndiye ako na umaarufu, alisimamia hii chairman ya Constitutional Commission implementation, amekuwa pale East African Court of Justice. Yeye ni kiongozi ambaye ako na umaarufu. Huyu amewekwa kama chairman, ni mfanyikazi alikuwa ya Nanok. Nanok ni mfanyikazi wa rais. Kwa hivyo hii IEBC watakuwa wanajaribu kupangia pale State House. Huyu Charles Nyachae kama angepatiwa, Wakenya wangeridhika kwa sababu one, anajulikana ni mzee, iko na mali yake, sio mtu ambaye anaweza shawishiwa na mali. Number two, ako na proven track record ambaye amefanya kazi ambayo inaonekana. Alikuwa chairman wa implementation ya constitution na akafanya kazi nzuri sana. Amekuwa judge pale East African Court of Justice. Kwa hivyo tuseme hata kama rais amechukua wale watu anafikiria wanaweza kumsaidia, kura ile tutapiga, tunataka ile margin, tunataka tukue na 70 plus 1 ya kwamba haiwezekani kuchezea hii kura hata ukifanyia nini, na mimi niko na uhakika ya kwamba tutafaulu. Kwa hivyo kura haiamuliwi na IEBC, kura inaamuliwa na Wakenya, na Wakenya ndio watapiga kura. Bora tu hawa watu wamewekwa wapange uchaguzi, wahakikishe ya kwamba iko ballot papers in every polling station, 45,000 polling stations in Kenya, wahakikishe ya kwamba iko ulinzi ya kutosha, wahakikishe kwamba majina yote iko sawa. Wakenya wataamua na ndio wenye kuamua. Sio IEBC inaamua nani ataongoza Kenya, sio IEBC inaamua nani atachaguliwa. Wenye kuamua ni Wakenya. Kazi yao tu ni kuhakikisha ya kwamba uchaguzi umefanyika, wameiandaa vizuri.
Wamehakikisha kila kitu imekuwa tayari na watu wameenda kupiga kura na kura zimehesabiwa.
Katika hii kuundwa kwa IEBC nakuja 2.5 years to elections, are we likely kuona scenario kama ile ya 2022 as we go forward? Because unasema kura iamuliwa na IEBC, lakini tuliona contested election in 2022.
Na hakuna IEBC hawezi amua kura. Kura inaamuliwa na Wakenya. Ukweli ni kwamba Rais William Ruto alishinda. Hiyo ndio ukweli. Na margin kidogo ya 200,000 votes. Na hata wale walikuwa wanalia IEBC walilia tu wakijua ya kwamba wameshindwa. And uchaguzi utaamuliwa na Wakenya na wale watashinda watatangazwa kuwa washindi. Mimi sioni shida yoyote.
Okay.
Ndio.
Katika hiyo arrangement tumezungumzia kuhusu kuna wale wanadhana kwamba jamii ya mlima ambao wanapigania they either number one or number two, and how possible sasa community zingine ziko na nini na nafasi katika hii arrangement, kwamba nyinyi mnasema kwamba lazima tupate either number one ama deputy president. So where is the role of these other communities?
Sisi hatujasema kitu kama hiyo kwa sababu tulikuwa na kura za kutosha kusimama rais mwaka uliopita, lakini hatukusimamisha. Tuliamua kumsupport William Ruto. Alafu baadaye akakuwa mjeuri, akatugeuka, akatutesa, akatuhangaisha. Siku hizi anatembea akitutukana kila pahali akisema sisi ni wa kabila. Amekuwa akijaribu kuunganisha majamii 40 versus 1 watupige. Sisi tunaenda kwa meza ya kitaifa bila condition yoyote. Bora pale tusikizane vile Ruto atakuwa one term. Hiyo ndio jambo la muhimu kwetu kama watu ya mlima na Wakenya wengine.
Okay.
Tukifika pale sisi tutakuja na kura zetu. Matiang'i, Mungu akimsaidia na Wakisii wamsikize, akuja na 2.5. Yule Kalonzo akuja na zake 3, nani, nani, nani. Sisi ni wazalendo na sisi watu ya mlima hatujipendi, na tumeonesha wazi hatujipendi, kwa sababu kama tungejipenda hatungemuunga huyu William Ruto mkono, tungesimama sisi wenyewe. Sisi tumeenda pale kwa ile meza without any condition. Unasikia? Lakini sisi tutakuja hapo na chama yetu ambaye itakuwa na wabunge ya kutosha, kwa sababu makosa sisi tulifanya ni kuunga Rais William Ruto mkono na chama yake. Hapo ndio tulianguka kabisa 10-0, na tuna regret sana kama jamii. Hapo alituchenga kabisa, akatudanganya tuingie chama yake, alafu ametusambaratisha. Sisi tunaunda chama yetu ambaye tutasimamisha naye rais na wabunge na magavana, lakini ikiwa ile mazungumzo na formula haita favor sisi, ita favor mtu mwingine, sisi tuko tayari kuunga yeye mkono, hatuna shida. Bora tutengeneze serikali na tutoe huyu Ruto. Kwa hivyo niseme, hatusemi sisi tuko na any condition, tunaenda kwa hii meza unconditionally, lakini we also know that hatuwezi faulu bila kuunganisha eneo letu, na ndio kazi mimi nafanya kila siku, kuiunganisha na kuhakikisha ya kwamba kura zote tunaweka kikapu moja, kuhakikisha ya kwamba watu wamejiandikisha kura, majenzi wamejiandikisha. Ndio kazi mimi nafanya kila siku. Mimi nataka kura zetu pale nisukume mpaka 7 to 8 million, na hiyo kazi ninafanya na bidii sana, silali, na nitafanya hivyo kwa sababu tukiwa na hizo kura, tukishikana na Wakenya wengine, tuna uhakika tutapata serikali nzuri, tutapata serikali ambayo inajali maslahi ya Wakenya, tutapata serikali ambaye itaregesha uchumi wa Kenya pahali ilikuwa, na tunajua ya kwamba tutafaulu kama taifa.
Okay.
Ndio.
Last year tulikuwa na demonstrations za Gen Z, walikuwa na maneno, jina lako lilitajwa kwamba ulihusika katika yale maandamano ya vijana wa Gen Z. Hebu zungumzia events za June last year.
Mimi sikuhusika na maandamano ya Gen Z, lakini yale Gen Z walikuwa wanasema ndio nilikuwa nasema. Mimi nilikuwa nasema watu wasikize ground, ya kwamba hii finance bill haifai, ya kwamba tumeumiza Wakenya zaidi. Sasa saa ile Gen Z walikuja wakasema ile nilikuwa nasema, William Ruto na watu yake wakasema mimi ndio mwenye Gen Z. Mimi sikuhusika na mambo ya Gen Z, lakini ni watoto wazuri na ninawapenda na ninawapongeza na niliwatetea sana wakati huo, na sina apologies ya kwamba nilitetea watoto wetu wa Gen Z. Hata saa hii mimi naambia watoto wa Gen Z pahali walipo wananisikiza, hao ndio tegemeo la Kenya.
Kwa sababu hawana ukabila na hawezi nunuliwa na hawezi tishwa. Hao watoto wetu ni wazalendo kikamilifu. Na mimi nataka kuwaomba pahali pote walipo wachukue vitambulisho, wajiandikishe kura. Wanafanya kazi nzuri sana kwa mtandao ya kueleza Wakenya yale mambo yanaendelea, lakini mabadiliko ya Kenya haitafanyika kupitia kwa mtandao. Mabadiliko kamili ya kuokoa Kenya na kuirudisha pahali inatakikana itafanyika kwa debe. Kwa hivyo mi naomba watoto wetu wa Gen Z, nikiwa baba yao, wanisikize, waende wajiandikishe. William Ruto alisema mimi ndio mwenye Gen Z. Mimi nikakubali, hao ni watoto wazuri. Kama wangekuwa wangu ningekuwa na umaarufu kubwa sana. Lakini mambo ya maandamano na nini mimi sikuhusika. Ile tu nilikuwa nimeonya ya kwamba tusiposikiza Wakenya kutatokea maneno, na ikatokea. Sasa akapiga 2 plus 2 akasema huyu Rigathi vile alikuwa anaongea ndio hii watoto wanaongea, kwa hivyo yeye ndiye mwenye hii watoto. Hii watoto mimi hata sikuwa nawajua, nilikuja kujua ya kwamba wako na wamefika katika maneno ya Kenya in the center stage. Saa ile walijitokeza kupambana na yale maneno ambaye hawapendi. Na kwa hivyo mimi niseme hao watoto ni watoto wetu na ni watoto wazuri na waheshimiwe, na ilikuwa ni makosa sana kuwaua, hakuna haja, kwa sababu hao ni watoto wetu, ni watoto wa Kenya na wako na haki ya kikatiba ya kutoa maoni yao vile wanaona Kenya inatakana iendeshwe. Kwa hivyo hakukuwa na haja ya kuua hii watoto, na wale wote waliua hao watoto hawatapata usingizi, hawatapata amani. Hii damu ya Gen Z itawaumiza siku mingi, na hii matatizo yote unaona William Ruto ako nayo halali, anashinda akilia kwa mikutano. Oh, wakabila wanaungana kunitoa, oh, Ruto must go, oh, ninaenda wapi? Anamehangaika huyu mtu halali kwa sababu anasumbuliwa na damu ya Gen Z. Unajua huwezi mwaga damu ya watoto na upate amani. Shida ile William Ruto ako naye ni ataandamwa na damu ya Gen Z. Na hata akija kutoka State House atatoka na aibu kubwa sana, kwa sababu yeye anabeba damu ya Gen Z. Hao ni watoto ambaye hawana hatia. Hao ni watoto ambaye ni watoto wachanga, innocent young children, amemwaga damu yao. Sasa lazima anakuwa haunted by the blood of Gen Z. Umeona juzi ameenda pale Rome wakati ya mazishi ya Pope, amepatiwa ile kando aweke, imekataa kuwaka. Sasa hii damu ya Gen Z inamfuata kila pahali. Ndio.
Your Excellency, sasa ikiwa mtafanikiwa kuunda serikali, kwa sababu hawa vijana ambao walikufa wametoka katika familia na hizo familia bado wanaendelea kuomboleza, ni njia gani ile ambayo, kwa sababu ile kazi ambayo walifanya vijana walifanya, hata ile finance bill ikawekwa kando.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi mko na mpango gani kuhakikisha kwamba zile familia zinaangaliwa na hawa vijana pia wanawekwa katika kumbukumbu ya historia ya Kenya?
Nafikiri ni mapema sana. Ni mapema sana kusema vile tutafanya, kwa sababu mimi unajua ni mtu natakanga kusema ukweli, na ndio iniletea mimi matatizo na Ruto, kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli na yeye ni mtu ya uongo. Hakuna vile tungesikizana. Ni kama kujaribu kuchanganya mafuta na maji. Mmoja ni mtu ya uongo, mwingine ni mtu ya ukweli. Kusema ukweli, hatujaketi chini mimi na timu yangu tuanze kuulizana ya kwamba tukifika pale tutafanya nini. Ile tunajua the most urgent thing kwa nchi hii ni kupanga vile tutatoa huyu jamaa. Hiyo ndio kazi ile very urgent, and it's a prerequisite ya hii Kenya vile itakaa.
Mnazungumza nini mnapokutana wewe Kalonzo?
Tunasema vile ile vile hii mtu atatoka, kwa sababu asipotoka ufisadi utaendelea, mambo ya ndani itaendelea. Asipotoka mambo ya SHA itaendelea. Asipotoka ataendelea kuchukua viti yote ya CEO ya parastatals. As we speak, anaita watu wa kabila. Kabila lake la Kalenjin ameweka watu 82 kama CEOs ya parastatal. Wamejaa kila pahali, mabalozi. Asipotoka hiyo kitu itaendelea. Asipotoka ataendelea kuingilia manchi jirani akina DRC na akina Sudan, na inatuletea matatizo kama hiyo unaona ya chai. Unaona? Asipotoka hii maneno ya university financing model hawezi rekebishwa. So tunasema hii Kenya pahali imefika, na rais asikie. Unajua naona kama hataki kuelewa. He is a problem. Na ndio tunamzungumzia kila siku, kwa sababu yeye ndiye shida. Kwa sababu kabla akuwe rais hatukuwa na hii shida yote, watoto walikuwa wanasoma, HELB was working, ilikuwa inafanya kazi nzuri sana. Sasa nikuulize pale boda ya Borabu, wakati CS Matiang'i alikuwa interior, wakati ya Uhuru Kenyatta, kulikuwa na ASTU hapo kati ya mpaka ya Borabu na Bomet, na kulikuwa na amani. Rais ameingia, ametoa hao askari karibu yote, amepeleka Pale naitwa nini, Sondu, pahali Wajaluo wanapigana na Wakipsigis. Yeye ameona hao Wakisii wacha waumie, amepeleka pale. Sasa hii usalama kati ya boda ya Borabu hapo itarekebishwa huyu akitoka, kwa sababu mwenyewe ndiye ametoa amri, na mimi ninajua, nina uhakika kwa sababu nilikuwepo. Amesema hiyo askari toa, wachana na hiyo watu, wapelekwe huko Sondu wakasaidia watu yangu. Sasa bila yeye kutoka, hiyo shida itarekebishwa namna gani? Huyu rais ameweka maadvisors zaidi ya cabinet, ni one man show, ndio anajiadvise yeye mwenyewe. Hao maadvisor ndio wanafanya na yeye na anawaadvise vile watamuadvise. Sasa hii Kenya itakaa namna gani? So ndio mimi nasema, na ningetaka Ruto aelewe vizuri, asikasirike tunamuongelelesha. Unajua hata pale kanisani shetani anaongelelewa kila Jumapili tangu hii dunia iliumbwa, kwa sababu ndio shida ya Mkristo na binadamu.
Lakini rais sio shetani.
No, I'm just saying, napeana example. Why, kwa nini rais halalamiki? Na yeye anaenda kanisa kila Sunday. Kila siku watu wanapigana na shetani pale kanisani kila Sunday. Kwa sababu ndio shida ya binadamu, ndio shida ya Mkristo, ndio lazima shetani ashindwe, aangaishwe. That is why mimi napeana example, sisemi yeye ni shetani, napeana tu example.
Kweli.
Why do we fight the devil throughout bila kuchoka, na tunarudia kila Jumapili? Rais ndio shida ya Kenya, mpaka aondoke he'll be our agenda, na ataendelea kuwa agenda yetu kwa sababu ndio shida ya Kenya, ndio ameharibu Kenya, ndio amefanya Kenya kuwa criminal enterprise. Iko muhindi moja anaitwa Jayesh, mwingine anaitwa Adil, wako pale State House kila siku. State House is a crime scene. It's a scene of crime. Wanapanga mambo ya biashara yote, mambo ya affordable housing ni biashara ya huyu muhindi anaitwa Devki, ndio anafanya, anauza chuma, anauza simiti, anauza mabati. Hii affordable housing si ya kufaidisha Wakenya, ni ya kumfaidisha wafanyabiashara.
Lakini Your Excellency, sisi hatuna ushahidi wowote kwa sababu
Si mimi nakueleza sasa, uende chunguza, uulize pale kwa Ministry of Housing, utakuta kila mtu amepewa contract ya kujenga affordable housing, ako na subcontract na Devki. Huyu Jayesh ndio mwenye Nairobi West Hospital, ndio amefanya hii maneno ya SHA 104 billion, ambaye ni project inge cost 800 million kama ingekuwa pale kwa NHIF. Unasikia? Mambo ya insurance ya polisi, mambo ya insurance ya walimu amechukua, ameharibu. Saa hii walimu wakienda hospitali hawapati matibabu, polisi wakienda hospitali hawapati matibabu. Ndio hii maneno yote turekebishe, kwa sababu rais ameingisha biashara katika uongozi wa Kenya. Kenya imekuwa a criminal business enterprise. Ndio hii Kenya turegeshe pahali inatakana kuwa. Lazima tumuondoe huyu William Ruto. Kwa hivyo ningetaka kumwambia pahali yako, ataendelea kuwa ajenda yetu every day, na si yangu kama kiongozi, ni ajenda wa Kenya. Ukiingia kwa Uber ndio maneno watu wanazungumza, ukienda kwa saloon ndio maneno watu wanaongea, ukienda kwa kinyozi ndio maneno, ukienda kwa matatu, ukienda kwa tea buying center ya chai, ukienda kwa bar, kwa hii mabaa yote Nairobi usiku wanaiba Ruto aende nyumbani. Sio mimi nakuanga huko kwa klabu, mimi sikunywi pombe. Wanaiba wenyewe bila hata mtu kuwaambia. Stima tu ikisimika usiku wanaanza hiyo wimbo, kwa sababu it's a national agenda, it's a national conversation. Na maneno ya Ruto must go, it's not my agenda, it's an agenda of the people of Kenya. And there is nothing he can do. Alijaribu kuambia watu ya jeshi ati wasimamishe, there is nothing they can stop. Niliona CDF, Chief of Defense Forces, akionya Wakenya ati wasiseme hiyo. Sasa ndio tukasema okay, kama jeshi wako na shida tubadilishe kidogo, kuliko tuseme Ruto must go, tuseme one term. Sasa ni njia tu, najua there are semantics, tunabadilisha tu lugha.
Okay. Your Excellency, before elections ama wakati wa kampeni ulikuwa na matatizo sana. Ulizungumza maneno mazito sana kuhusu aliyekuwa rais. Na aliyekuwa rais alikuwa ni mdosi wa Fred Matiang'i. Hii arrangement ya kufanya kazi na nyinyi ikoje and what do you say about that?
CLF vizuri.
You had an issue na President Uhuru Kenyatta wakati alikuwa ofisini na Fred Matiang'i wakati walikuwa wanaongoza.
Yes. Ndio. Ndio.
Ulisema wameharibu nini, usalama iko sawa.
Ndio.
In fact hata wakati mmoja ulishikwa ukasema Uhuru Kenyatta ndiye anasukuma hii maneno. Unaongelelea sasa mnafanya kazi na wao.
Yeah.
Ni interest zako ama ni za wananchi?
Hapana, ni za nchi. Unajua Rais Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa PA wake miaka mingi sana na tunajuana vizuri na rafiki yangu. Lakini siku alikuwa Pitana na William Ruto, mimi nikakuwa pande ya William Ruto kwa sababu William Ruto aliniahidi ya kwamba Uhuru amemnyanyasa, nikamwamini. Na yeye mwenyewe akasema hata wasinyanyasa naibu wake. Amekuja kunyanyasa na kunifukuza. Unasikia? Sasa ile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tujiadhari William Ruto, tumekuja kuona. Na ndio mimi hata nikaomba msamaha kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu kama tungemsikiza tungekuwa kwa hii shida. Unasikia? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakaa na yeye pale. Huyu Fred Matiang'i tulikuwa na shida na yeye, si kwa sababu ilikuwa kibinafsi, ilikuwa strategic and political. Alikuwa ndio nguvu ya Uhuru Kenyatta. So ilikuwa ukitaka kupambana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu huwezi pambana na yeye direct, unapambana na mtu yake ile iko na nguvu. Na hata juzi tumekuwa na CS Matiang'i tumecheka, tulikuwa na yeye tukacheka sana. Nikamwambia CS, mimi sikuwa na maneno na wewe, lakini wewe ndio ulikuwa umeshikilia Rais Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunashindana na yeye. So ndio tuweze Uhuru Kenyatta lazima tungekulenga. Na nikamwambia vile vile na nyinyi, mimi upande ya Ruto nilikuwa na nguvu sana na nyinyi mkanilenga kwa sababu mliona mkinihangaisha kidogo umaarufu wangu utaenda chini na labda nikufe roho. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni siasa wakati huo. Wacha nikuambie, there are no permanent friends and enemies in politics. It's about interest. The interest now is to save this country. Naona? Na ndio Rais Uhuru Kenyatta na sisi tumeweka tofauti zetu kando. Huyu Matiang'i na mimi na wengine tumeweka tofauti zetu kando because Kenya is bigger than all of us. Na sisi hatuna nchi ingine ya kwenda, ni nchi hii tu. So sisi tumejitolea. Naona? Na lazima pia tuseme ukweli ni kwamba tukiona kiongozi ako na maono na ako na experience ya kuongoza, the fact that tulikuwa tumekosana hapo mbele kisiasa hawezi fanya sisi tusione umaarufu wake. Kwa hivyo huyu Matiang'i tumeona tunaweza saidiana. Yeah, amenitafuta, nimemtafuta, tumetafutana. Okay. He was looking for me, I was looking for him. Both of us were looking for each other. So siku tumekuja kukutana, sema ndugu, nilikuwa nakutafuta, hata mimi nilikuwa nakutafuta, kwa sababu tunaona we need to come together. Lazima tukue pamoja, tuokoe nchi yetu. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. Ndio.
Leo hii rais akupigie simu kwa maneno yako, there is no permanent enemies in politics. Akwambie nilikosea na sasa nimeona makosa yangu, nataka ukuje tuunde serikali.
Tutaunda, lakini nimekueleza shida ni rais. Hata akinipigia simu, huyu rais ni muongo, hawezi badilika. Na Kenya ameharibu. So mimi hata akinipigia simu itasaidia nini? Hakuna kitu tunaweza fanya na Rais William Ruto kwa sababu mwenyewe ameharibu Kenya. Nikimwambia unaharibu. Mimi nijaribu kumuongelesha nikiwa niaba yake, nikiwa naibu yake.
Na kisema ameona makosa amerekebisha sasa.
Lakini makosa si kwangu, kwa Wakenya. Okay, mimi tunaweza semeana, mimi kama Rigathi Gachagua, mimi ni Mkristo, mimi sina maneno. Naweza semeana na rais. Ile amenitendea mimi, ile amenidhulumu, ameniaibisha, amenihangaisha, amenitumia watu Limuru kuniua, ametuma watu kanisani Mwiki kupigana na mimi kanisani. Hiyo mimi naweza msamehe kwa sababu mimi ni Mkristo. Lakini yale mambo yako Kenya itarekebisha, itakuwa imerekebishwa tukisameana. Kenya is bigger than me. It's not about Rigathi Gachagua. Sio mimi. Na sio mimi niko against William Ruto. It's the people of Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza wa Kenya. Mimi yale nasema si yangu, ni ya Wakenya. Kwa hivyo rais akitaka kusameana na mtu, sio mimi, aongee na Wakenya. Ambie Wakenya, tafadhali nilidanganya nyinyi, naomba msamaha. Nilileta ufisadi, nitawacha. Nimeleta Wahindi wachukue Kenya kwa biashara zote, nitawaondoa. Hii maneno ya university education nitawacha kuingilia. Mambo ya SHA nitaondoa, niregeshe NHIF. Rais apate mazungumzo na Wakenya, arekebishe tabia yake kama anaweza, awapatie Wakenya nafasi, aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi siongei mambo yangu kama Rigathi Gachagua. Mimi ni mtu mdogo sana. I'm just an individual. Na mimi sina shida na rais as a person. Mimi niko na shida na yale ambaye yanatendeka Kenya na yale makosa ambaye iko Kenya. Hiyo ndio shida langu. Kwa hivyo yeye akitaka aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi sina shida.
Umesema mnazungumza na Fred Matiang'i na viongozi wengine. Je, mnazungumza na viongozi wengine kutoka jamii ya Omogusii?
Unajua mimi kufikiria kwangu, ndio hii maneno yetu ifaulu, lazima kila boma ikuwe na mzee wake. Huwezi ongea na mzee alafu unaongea na mama alafu unaongea na watoto, itakuwa ni kukosea mzee heshima. Mimi ila nataka kujua, na ndio mimi nangojea, ni ushahidi ya kwamba jamii Ya Mgusii imekubali Matiang'i kama kiongozi wao, then tuongee na yeye. Unajua mimi pale kwetu nimekubalika, ya? Kwa hivyo mimi nikiongea watu ya mlima.